Muda mrefu sana kwa sababu ibada ya tatu hatutakuwa nayo, ya nne, hiyo ibada ya nne hatutakuwa nayo kwa sababu tunakwenda kwenye tamasha ambalo litakuwa linafanyika pale stadium.
Now, I don't want to take a lot of time because we shall not have the third service. The fourth service shall not be having it because you're going on for the concert that's running at the stadium.
Lakini hata ukinogewa na nyimbo vipi, kuna tofauti ya nyimbo ya ndani na nje.
Even if our spirit are going to be in the song be taken, there is a difference between the inner song and the ones outside there.
Kesho tutakuwa ndani tukimtukuza Mungu katika mioyo yetu.
So tomorrow shall be here, glorifying God in our hearts.
Na nimebarikiwa sana na Faraja na jopo la watumishi ambao wataingia pamoja naye.
And I'm so blessed with the man of God, Faraja. And together the ministers are going to also come in.
Unaumaliza mwaka huu vyema sana.
We are finishing this year in awesomeness.
Amen. Sana. Nilikuwa nikijaribu kuangalia,
I was trying to look at,
nilikuja wazo moja ambalo nataka nishikia nawe
there is one thought I don't want to minister to also minister with you in this day of today.
katika siku hii ya leo, ya kwamba macho ya Bwana yako juu yako kuanzia Januari mpaka Disemba.
That the eyes of God, they're upon you from January to December.
Mwezi huu wa Disemba una Jumapili tano.
This year, month of December, it has 5 Sundays. It has 5 Sundays.
Jumapili tano. Na hiyo ni alama ya kinabii.
And that's a prophetic sign.
Ni kwamba hizo Jumapili tano zimewakilisha namba tano
The 5 Sundays is representing number 5,
ambazo ni huduma tano za Roho Mtakatifu.
which are the 5 strong ministries of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Tulikuwa na Jumapili ya tarehe 1 na Jumapili ya tarehe 8, tukawa na tarehe 15, tukawa na tarehe 22, na sasa tunao hii ya tarehe 29 ambayo inafunga mwaka huu.
We had the Sunday of fast, and the 8th of Sunday also, and then 15th, then we have 22nd, and now we have this one on 29th that's closing this year.
Na hii ni kuonyesha ya kwamba neema yote ya huduma tano Mungu ameiweka juu yako.
And this is to show that the grace of the 5 apostolic ministries God has put upon you.
Unafahamu hakuna kitu kinachotokea ambacho Mungu hana mpango nacho.
You know, there's nothing that happens that God has not planned to live.
Ni kwa sababu sisi wenyewe hatujajua nini ya kufanya.
It's just like for us, we do not know what to do.
Lakini light kama tungekuwa tunaenda kwenye neema ya kinabii,
If only we had gone into the prophetic ministry,
kuna vitu vingi visingetusumbua akili.
there are a lot of things that are not going to be disturbing our minds.
Mungu anajua umepita kwenye mambo mangapi, na kuna mambo mengi umemlaumu Mungu ambayo hajayatimiza kwenye mwaka huu, lakini Mungu hajakulaumu wewe kwa kwenda kunywa kikombe cha baba.
God knows your path through a lot of things. And some things you complain to God that He has not fulfilled this year. But God has not blamed you for you to go and take Babu's cup.
Mungu hajakulaumu wewe kwa matusi uliyotukana watu, kwa maana yeye ni mwingi wa rehema.
God has not blamed you by the insult you have made to other people, because it's full of mercy and grace.
Yeye ni mwingi wa rehema.
It's full of grace.
Sasa katika ile Taurati sura ya 11 mstari wa 12,
And now in Deuteronomy 11:12,
naomba pale tusomee.
Pastor, please read for us.
Amen. Soma tu mtu.
Torati sura ya 11 mstari wa 12. Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako,
Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako,
macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wake.
macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Haleluya. Yaani kuanzia Januari mpaka Disemba, macho ya Bwana yako juu yetu sisi.
Now from January to December, the eyes of God, they're upon us.
Amen.
Amen.
Andiko hilo peke yake linatosha kupa afya, linatosha kupa ujasiri wa kuweza kukamata yote yaliyoko mbele, ili mradi kujua tu macho ya Bwana yako juu yangu.
Only that scripture is enough to give you full health, to give you confidence, of holding whatever is in front of you. As long as you know, the eyes of God, they're upon me.
Nakumbuka kulikuwa na mtu mmoja ambapo alikutana na Yesu, akamwambia Yesu, hauhitaji kuja kwangu, wewe sema neno tu na binti yangu atakuwa mzima.
I remember there's somebody that met Jesus. He asked Jesus, you don't need to come to my house. You just say a word, and my daughter will be made whole.
Kwa maana aliamini nguvu iliyoko juu yake.
Because he believed the power that was upon him.
Nataka uliamini jicho la Mungu liko pamoja nao ili uone wema wake.
I want you to believe the eyes of God is also with you, so that you may see the grace of God.
Andiko hili lina rafiki yake, Wafalme wa Kwanza sura ya 9 na ule mstari wa 3.
Now this scripture has also another counterpart. 1 Kings 9 from verse 3.
Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 3. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako.
Bwana akamwambia, nimesikia maombi yako na dua.
Zako
ulizotolea mbele zangu.
ulizotolea mbele zangu.
Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga,
Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga,
ili niweke jina langu humo milele.
ili niweke jina langu humo milele.
Tena macho yangu na moyo wangu utakuwepo hapo siku zote.
Tena macho yangu na moyo wangu, Mungu akachanganya vyote. Sema amina. Yaani macho na moyo wangu vitakuweko hapo siku zote. Hapa anajaribu kutukumbusha ya kwamba maombi yako na dua vimefika kwake,
He is trying to remind us that your prayer and plea has reached to him.
na macho yake na moyo wake yeye anataka kuweka mbele zako.
And he wants to put his eyes and his heart in front of you.
Na Mungu mtu anapokuambia ya kwamba macho yangu na moyo wangu vitakuwa pamoja na, ana maana gani?
When someone tells you that my eyes and my heart it shall be together with thee, what does he mean?
Picha kamili haijaonekana, lakini kivuli chake kimeshaanza kazi.
A true picture, it is not being seen, but the shadow, it has already started working.
Katika yote ambayo uliyoyaomba mwaka huu na katika yote ambayo uliyemlilia Jehova, yeye ameyasikia.
In wherever you prayed this year, and wherever you wept upon God, He has heard them.
Malalamiko yako yote yeye ameyasikia.
All your complaints, He has also heard them.
Maombi yako yote yeye ameyasikia, na dua lako yeye amesikia.
All your prayer, He has heard. And all your supplications, He has also heard them.
Sasa ameahidi moyo wake na jicho lake vitakuwa pamoja nawe.
Now He has promised His heart and His eyes shall be together with thee.
Hiyo ndiyo ahadi anayokupa siku ya leo.
That's the promise He's giving you today.
Misukosuko yote uliyopita, yeye anaelewa.
All the funny things you pass through this year, He surely knows.
Anaelewa ulivyokuwa unakwenda kunywa kikombe cha damu, anaelewa ulivyokuwa unavaa magunia, anaelewa yote ulikuwa ukipitia.
He understands when you're going to take back those cup. He knows how you're putting on the sackcloth. He knows whatever you've been passing through.
Lakini leo anasema nawe, macho yangu mimi na moyo wangu vitakuwa kwako.
But today He's telling you, my eyes and my heart shall be together with thee.
Bwana akakufariji kwa neno hili.
May God console you this one.
Nasema Mungu akakutendee mema na Bwana akaufungue moyo wako.
I say, may God do good unto you. And may God